Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi maeneo tofauti hapa nchini Kenya, ambako kumeanza kushuhudiwa maandamano dhidi ya kuondolewa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Watazamaji wangu, mambo yameanza kuchemka. Vijana wa Gen Z wa Kenya, supporters wa ODM ambao wamekuwa wakimsupport Edwin Sifuna wameingia ground sasa hivi, wako kwenye maandamano, wanataka haki kwa Edwin Sifuna. Hawataki Edwin Sifuna afurushwe ndani ya chama cha ODM kwa sababu hakuna sababu zozote zile ambazo zinaweza kuwashinikiza viongozi wa ODM kama Oburu Odinga kumuondoa huyu Edwin Sifuna kama katibu mkuu. Kuondolewa kwake kumechangiwa na tofauti zake za kisiasa kati yake na broad-based government, kati yake na William Samoei Ruto na hasa top leadership ya ODM ambayo inaendelea kuelekea kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Kama kuna kiongozi ambaye watazamaji wangu amekuwa akipendwa na bado anapendwa na wananchi ni Edwin Sifuna, na hakuna kiongozi mwingine ambaye anaweza kudhubutu kumuondoa pale ndani ya ODM. Hii Jumapili inakuja, watazamaji wangu, kuna mkutano mkubwa sana ambao utakuwa unafanyika kule Kitengela, Kajiado County, ambako Edwin Sifuna atakuwa anakutana na Wakenya vijana wa Gen Z katika ziara zao za kisiasa kuendelea kulinda mwananchi. Sasa hiyo siku ya Jumapili, watazamaji wangu, vijana wa Gen Z wamehapa ya kwamba watakuwa hapo ground, watafika kwa wingi ili kusimama na Edwin Sifuna. Hawawezi wakamwachilia na wataendelea kumsupport mpaka hapate haki yake. Hata kama itabidi kuingia kwenye maandamano, wako tayari, kwa sababu siku ya leo tayari kule Bungoma kumeanza kushuhudiwa maandamano asubuhi ya leo. Wananchi wameingia kwenye maandamano wakiimba na kusema ya kwamba no Edwin Sifuna, no ODM. Inamaanisha kwamba wako tayari kwa lolote lile ili kuendelea kumtetea Edwin Sifuna asifurushwe kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Nataka nikupeleke pale ground, mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi. Maandamano yanaendelea kushuhudiwa sehemu tofauti, nao vijana wa Gen Z wanaendelea kujiandaa kwa kutengeneza t-shirts ambazo ziko na jina ya Sifuna. Wanaendelea kujitayarisha kubeba bendera ili kuingia ground hiyo siku ya Jumapili kukutana pamoja na katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Kabla sijakupeleka pale ground, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sema hivi, siku ya Sunday Wakenya wote tukutane pale Kitengela na bendera ya Kenya in solidarity na Edwin Sifuna. Walitoa Edwin Sifuna eti kwa sababu wanapinga Kasongo, na Kasongo mwenyewe ndio ametoa Edwin Sifuna through Oburu Odinga. So siku ya Sunday tunaenda kujaza Kitengela, kila mtu avae akuwe na bendera ya Kenya na avae jezi ya Kenya. Tukutane pale kutoka kila kona ya nchi. Tunataka kuonesha kwamba Edwin Sifuna bado ni mwanaume bila ODM.
Team Kitengela, team sisi ndio Sifuna in the house. Na niliwaambia Kitengela tunakuja na ubaya sana, lakini juu hamtakai kunisikia vizuri, maybe sijawa ignite vizuri, sikieni from the man himself. Sawa sawa?
Sifuna kwa maombi yenu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi bado ndio SG wa chama cha ODM.
Yes sir.
Nimeshaletewa hapa branding yangu na team TikTok.
Yes.
Wameniambia Kitengela nikienda nikuwe fully branded.
Kabisa.
Tukutane Kitengela bana.
Tukutane Kitengela.
Ndio ni mbaya yani, ni mbaya, ni mbaya sana.
Ni mbaya, ni mbaya. Hey, thank you super senator.
Naona Abizuena tumepatana leo, asante. Gen Z Badi ako hapa.
Gen Z Bad in the house. Katibu mkuu ODM.
Wa chama cha ODM.
Asante sana for the support mazee, I am feeling the love huko TikTok.
Yeah, yes.
Endeleeni tu kufanya mambo yenu, hii kitu Mungu ndiye anajua pale tuta.
Serikali basi, kama wewe ni bingwa. Kama wewe ni bingwa, Nyerere alisema kama wewe ni bingwa tuambie ya kesho. Kama wewe ni bingwa usituletee serikali. Njia ya maandamano, njia ya maafa, njia ya kuharibu vitu yetu, njia ya kuangamiza watu yetu na kuhangaisha hawa hapa duniani, hatutakubali. Kama wewe unaona unataka kuwa upinzani, weka kando. Sisi tunataka tukae chini na chama cha UDA kwanza. Baada ya hiyo ndio tuongee na vyama vingine. Na tunataka kuongea juu ya UDA kuhusu mambo ya nchi. Tunataka kuongea na hawa mambo ya devolution. Tunataka kuongea hawa mambo ya haki ya wananchi. Tunataka kuongea na hawa mambo ya kuleta pesa kwa mfuko ya wananchi. Tunataka kuongea na hawa juu ya kuleta ubora katika maisha ya wananchi. Baada ya hiyo ndio tutatengeneza serikali.
Kuna values ambaye ODM inaamini. We must make devolution work, wapate pesa zaidi ili pesa itoke huko juu ikuje mashinani. Hiyo ndio ODM watazungumza naye na chama ya President Ruto ambayo inaitwa UDA. Hatuendi pale kugawana viti peke yake. Tunaenda kuhakikisha ya kwamba maslahi ya wananchi imewekwa kipaumbele. Lazima tukae kama vyama viwili tuulizane tutaboresha maisha ya wananchi wa Kenya namna gani. Ndio baada ya hiyo ndio tutatengeneza serikali. Ya mwisho nataka kusema hivi. Kuna wengine wanasema ati hawezi kubali serikali hii ifike term ya pili ama ya term ya tatu. Mimi sijasema ikuwe one term, ikuwe two term, lakini nataka kueleza hawa wenzangu katika ODM. Hata ukipiga hii serikali, watu ya ODM wako ndani ya serikali. Waziri wa fedha ni mtu ya ODM. Waziri wa madini ni mtu ya ODM. Waziri wa Cooperative Society ni mtu ya ODM. Waziri sijui ya gani nyingine ya matawi. Waziri wa kawi ni mtu ya ODM. Waziri ya sijui East African Community mama a school ni mtu ya ODM. Sijui sasa utajipaka rangi gani useme ya kwamba oh, wale ni watu nyeusi na mimi ni mtu nyeupe. Tafadhali tuongee kama watu wazima. Tukae chini na UDA kama ODM, tuongee na hawa, tuulize hawa tutaboresha maisha ya wananchi namna gani, na tuunde serikali ya 2027 na tukiwa pamoja, ili kila mwananchi ya ODM apate haki yake, apate haki ya mashamba yake, apate maji safi, apate elimu bure. Hiyo ndio maisha ambayo tunataka kubadilisha, sio mambo ya kujipiga kifua na kusema lazima tukue kwa opposition. Opposition sio chakula ya mtu bana. Asanteni sana kwa hiyo.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi. Wananchi wako tayari kuendelea kusimama na Edwin Sifuna, na kwa upande mwingine nao viongozi wa ODM ambao wanaongozwa na Oburu Odinga wako kule jijini Mombasa katika ziara zao za kisiasa kuendelea kulinda ground, kuendelea kukutana na grassroots leaders, lakini uwepo wao kule hata hautambulikani. Tayari wanaonekana wao ni kama wasaliti, hawasikizi ground, hawataki kusikiza vile ambavyo wananchi wanasema, na ndio unaona support yote ambayo ilikuwa kwa ODM sasa hivi imehamia kwenye upande wa Edwin Sifuna. Sasa hivi hata kuna viongozi ambao wanajua kabisa hawawezi wakasimama jukwaa moja na Sifuna wakapata wafuasi. Hata wale ambao wanajigamba huku wakisema ya kwamba walimfurusha Edwin Sifuna, wanajua kabisa walifanya makosa, walimsaliti Edwin Sifuna. Hivyo sivyo ambavyo inastahili kufanyika ndani ya ODM. Wanastahili kuwa kitu kimoja, wanastahili kuzungumza, kwa sababu vile ambavyo wanaendelea kutengana ndio udhaifu unaendelea kuingia ndani ya ODM. Mwisho wa siku ni nani ambaye atabaki ndani ya chama ambacho kimewasaliti mpaka wa supporters wake, chama ambacho hakitaki kusikiza ground? Unajua hakuna kitu ambacho kinaimarisha chama na kuleta umoja ndani ya chama kama kuwa kitu kimoja, mnasikiza ground ndio mfanye maamuzi. Lakini mahali imefikia sasa hivi hii ODM, watazamaji wangu, inafanya maamuzi tofauti. Ni chama ambacho kinaonekana kabisa kimenunuliwa, ni chama ambacho hakiwezi kikajifanyia maamuzi, na ndio unaona walimfurusha Edwin Sifuna kwa njia ambazo zisizoeleweka. Lakini nayo mahakama tunaishukuru watazamaji wangu kwa sababu iko pamoja na Wakenya kuhakikisha kwamba kama Edwin Sifuna atatolewa, basi atatolewa kwa njia ambazo ni za haki, njia ambazo ni halali, sio kutolewa tu kiholela holela eti kwa sababu ya tofauti za kisiasa ambazo zipo sasa hivi ndani ya ODM na serikali ya Kenya Kwanza, hasa kuhusiana na support ya broad based government. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.